Ni macheo ya jua katika hifadhi ya Oloisukut katika kaunti ya Narok. Ni hifadhi iliyo na ukubwa wa ekari 23,000 na inamilikiwa na jamii. Baada ya janga la korona kugubika taifa, hifadhi hii haijakuwa ikipokea watalii, hivyo basi kuathirika kiuchumi. Hata hivyo, mbinu mbadala zimebuniwa kama vile ufugaji wa nyuki ili kuwafaa kiuchumi. Mizinga hii 50 ambayo ni mradi wa kinamama uliofadhiliwa na WWF tayari imeanza kupata nyuki, hii ikiwa ishara njema ya mapato.
Tuko wamama ambayo tumewasajili ni wamama 160 ambayo tuko ndani ya hii mzinga ya nyuki. Na hii mzinga ya nyuki imetupeleka mbali sana, hata tumesikika kwa maeneo mingi zaidi. Kwa sababu ya kwanza tumejua maana ya nyuki na tumejua kazi ya nyuki.
One beehive is 5,000 and in 50 beehives is 250,000. So setting an apiary like this one is a quarter million.
Upande wa pili wa hifadhi hii utawapata ng'ombe wenye afya na sura ya kuvutia. Usilojua ni kuwa ng'ombe hawa hununuliwa wakiwa wamekonda na wanachama wa hifadhi, kisha wanatunzwa ili wawe wakubwa, mpango ambao unajulikana kama cow fattening, na kisha kuuzwa kwa bei bora.
Tumeweza kutoa ng'ombe kila memba kwa boma yake. Kutoa ng'ombe kwa boma yake, tunatoa ndama moja na ndume moja. Tukakuja kufuga mpaka nakuwa ukifika bei yenye tunajua tukauza. Tukauza hiyo ng'ombe, tukafuga, tukanunua ng'ombe 50.
We are dealing with the Borans, okay? Borans, they grow very fast, okay? And they put on weight very fast. We've managed to sell the first group of steers. We sold about 49 of them, and we made good money. That is one, we made 1.2 million from this.
Kwa kuwa hifadhi hii huwafaa mifugo na wanyamapori, kiwango cha nyasi hupimwa ili kubaini iwapo kitawatosha mifugo na wanyamapori, haswa nyakati za kiangazi.
We do a measurement of a 25 meters long quadrat, and we do the measurement at least after every 5 meters. Through this plant grazing and holistic management, we've come up with solution that we are not going to encounter any other insufficiency or inavailability of grass for both wildlife and livestock.
Baada ya malisho, unakuwa ni wakati wa kukamua ng'ombe. Mradi huu pia umeachiwa kina mama, wanaume hutegemea kuuza ng'ombe tu.
Kitambo tulikuwa na ng'ombe mingi, lakini huwezi kuwa na maziwa, ng'ombe haina maziwa. Lakini sasa tumeona imekuja kubadilisha maisha yetu pia, kwa sababu sisi tukiwa wamama wa Maasai tunauza hiyo maziwa.
Ukosefu wa soko la maziwa unaathiri pakubwa bei ya maziwa.
Kama tungeweza pata hiyo kula hapa karibu mahali tunaweza peleka maziwa yetu, kila mtu ukiwa na lita yako 10, 15 unapeleka na unapata hiyo pesa mwisho wa mwezi.
Mojawapo ya changamoto ambazo hifadhi hii inakabiliana nazo ni uwindaji haramu. Tuliarifiwa kuwa tangu virusi vya korona kubisha humu nchini hadi sasa wawindaji haramu 8 wametiwa mbaroni na mitego 80 kupatikana.
Atabeba mbala nne kwa mgongo, alafu ana support na hii, alafu anafunga na makamba. Kuna sasa ile makamba atafunga naye. Ile vitu ambayo wanabeba naye mnyama, wakibeba nyama wanaanza kusupport na hizi vitu kuwekelea upande wa nyuma, ndio wanapotembea nyama isitingisika.
Dan Kaburu, K24, Oloisukut, katika kaunti ya Narok.